Simba Sports Club kupitia kamati ile ya watu ambao wanadili na mazingira ndani ya klabu ya Simba wapo katika mji huu wa Dodoma, na moja kati ya kitu ambacho wanakifanya ni kuhakikisha wanatengeneza mazingira safi, wanafanya mazingira yawe mazuri, na katika kufanya mazingira yawe mazuri, basi swala la upandaji miti kwao limekuwa ni kipaumbele kama ambavyo unaona hapo uongozi wa Simba Sports Club. Huyu ni mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi, huyu ni Imani Kajula akiwa katika eneo hili la Dodoma katika sehemu ambazo wanalazimika kupanda miti ili kuweka mazingira ili kufanya mazingira yawe mazuri. So far so good. Lakini pia yupo kocha mkuu wa kikosi hicho Juma Mgunda. Huyu ni kocha mkuu wa kikosi cha Simba ambaye naye anashiriki kwa ukamilifu zoezi la upandaji wa miti katika mkoa huu wa Dodoma, katika jiji la Dodoma. Na swala ni moja tu, ni kuhakikisha kwamba Dodoma inakuwa katika mazingira mazuri, na ifahamike ya kwamba moja kati ya miji ambayo ina jiografia mbovu, ina jiografia mbaya basi ni Kigoma, no Dodoma, na hii ni kwa sababu ya of course hali ya ukame ndani ya mkoa huo. Ni moja kati ya mikoa ambayo imekuwa na uhaba mkubwa sana wa mvua, kitu ambacho kinasababisha mimea mingi kufa na jua, na kitu ambacho kinasababisha hali ya hewa ya eneo hilo, yani mazingira ya muonekano wa nchi uwe ni muonekano wa kitofauti kidogo, na katika mikoa mitano ambayo inaathiriwa na joto kali, lakini pia mikoa mitano ambayo inaathiriwa na kiu kwa maana ya ukosekanaji wa maji, basi ni Dodoma ni moja kati ya mikoa, lakini kisa ama chanzo kikubwa ni kwamba ni mkoa ambao hauna of course miti ya kutosha, ni mkoa ambao umekuwa na ukame na ni kama eneo fulani la jangwa. Hivyo basi ili kuweza kutengeneza mazingira sawa na lazima.